Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati tunatarajia kupokea mwaka, sisi kanisa tuliloko hapa chini, utatumia simu yako kuwasha tochi ule muda ukifika. Tunaenda sawa eh? Lakini kutoka pale kwa dada Lista kwenda kule mtapewa mishumaa. Kwa hiyo naomba mishumaa ianze kugaiwa dakika hii. Mishumaa ianze kugaiwa kuanzia dakika hii. Na mimi kwa muda wa dakika 5 tu nitamwomba aniandalie wingu zuri kabisa kijana anaitwa Innocent, ili nimkaribishe askofu. Atatupeleka kwenye neno la kuaga mwaka, atatupeleka kwenye kuingia mwaka mpya. Ndani ya hizo dakika 5 tu, Innocent, kidogo kwa haraka. Oh, yeah. Yesu astahili heshima.
Bwana asifiwe. Mama, nakushukuru sana. Sina cha kusema ila nina neno moja tu la kukuambia. Mungu aendelee kukutumia na nakupenda sana mamangu. Amina. Bwana asifiwe. Natamani unyooshe mkono mmoja namna hii juu. Nyosha tu. Ishara ya kunyosha mkono mbele za Bwana ni ibada tosha mbele za Mungu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi ku. Hebu nyanyua kinywa chako mwambie Bwana wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu Yesu. Wewe ni sababu. Yaani mwambie kwa kumaanisha. Mwambie kwa kumaanisha tu. Wewe ni sababu, wewe ni sababu. Rekeshata ya dada baba. Mwambie tena wewe ni sababu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu. Wewe ni sababu. Wewe ni sababu.
Na enzi yako, na enzi yako, hey. Na enzi yako rika ya barada. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, hey. Sasa hey. Na milele rakayana na moshekete. Heri heshima na enzi yako Bwana.
Haleluya. Bwana asante. Asante Bwana. Tunakuabudu wewe Mungu peke yako. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako e Bwana. Umetenda mambo ya kutisha, mambo ya kushangaza. Mioyo yetu inakushangaa e Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu usiku wa leo e Bwana. Tunapouacha mwaka 2022, Bwana pokea sifa. Pokea sifa e Bwana, umetusaidia. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana, asante Bwana, asante. Sante Bwana, umetushika na mikono yako mitakatifu, asante. Ribata laka seketa makori bata lakare. Arisoyo bota nikaseketa maka. Baba, ni wewe umetushika, ni wewe. Ni wewe Bwana, asante. Asante Bwana, usiku wa leo tunakushangilia kwa makofi ya shangwe. Si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu e Bwana. Pokea sifa e Bwana, pokea shukurani e Bwana. Tuko mbele zako e Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu simama kwa miguu yako, simama mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe. Tunapoaga mwaka 2022. Rakaterika sakata makoraba. Ukiweza kupiga magoti piga. Ukiweza kuja madhabahuni njoo madhabahuni. Jigaragaze mbele za Bwana, mshukuru Bwana. Rakata makorebe lebesa katamako harebese keta makoraba katabako rimakarebese Nakarabata rabakoseketa makarabaka ribesekete makorebe ribakasakata makorebe tanaraba rebesekete nakorebe tanoko rebesakata mako. Mwaka mpya 2023, mshangilie Jehova, mshangilie Bwana.
Yakatabasa.
Rebeteremesakataba marobo katelebeketarabakata. Bwana asante, Bwana asante, umetuvusha na mengi. Pokea sifa usiku wa leo, pokea shukurani e Bwana, umetusaidia e Bwana, tunakuabudu e Bwana, tunakutukuza e Bwana.
Yapo. Yakatapapa.
Pokea sifa e Bwana, pokea shukurani e Bwana. Rakata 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 rebato ramakeseke rabate roko sikataka rabata loko sekete ramakata rebeseke shakata makorabaka. Ni wewe umetupigania, ni wewe Bwana, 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 mtetezi wetu hai, mteteaji wetu hai, mteteaji wetu hai, mteteaji wetu hai. Rakasakata makorebeta ribaseketa makoribata. Si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Rakata makorebesa kayaba rebeta roko sakata makaraba rakasekete makoribata rabaka rebesa kota makarebe rakasakata makorebeta rakasa.
Yes. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Yes, endelea, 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 endelea.
Baba sekete, baba sekete, yebeseke, baba baba, baba sekete, yabasakata ya, yebesekete ya, yababa sekete, yababa sekete, yababa sekete, sakata.
Kuna jambo Bwana anatenda, endelea. Endelea, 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 endelea. Bwana amekupigania. Shatopa raskatuma kata resketebosaya gadosha. Si kwa uweza, si cheo chako kimekutetea, si biashara ilikutetea.
Unastahili Bwana, unastahili Yesu, unastahili Mfalme.
Nasema ni Bwana wa mabwana amekushika, asio maarufu alikutetea.
Umetusaidia, umetupigania, umetuongoza, umetutetea.
Raposa katima shatuma katusha rasketuma kataya rantabazoya baya shatamakata riskatuma kata ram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 a.
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Mungu uliye hai, mwenye uweza, mwenye uweza, mwenye uweza, mwenye uweza, mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, heshima ni zako, uweza ni wako, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana.
Wacha tukuinue, wacha tukuabudu, wacha tuseme ni wewe Bwana, umetutetea, umetuponya na mabaya. Sivyo vyetu, sio kazi yetu, sio biashara, wala sio maarufu, bali mkono wa Bwana ulikuwa juu ya maisha yetu. Nataka nisikie shukrani za watu, nataka nisikie watu wanamshukuru Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Nataka vyombo nyamaza kimya.
Yebeseke, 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 maikaita, maikaitaya, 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 yabasakato, yabasakato, yabasakato.
Hii ni saa watu wamshukuru Bwana. Vyombo nyamaza kimya. Nataka nisikie sauti za watu. Vyombo nyamaza kimya. Vyombo nyamaza. Shatabaya raskatuma kataya. Hii ni saa ya kumtukuza Bwana. Yako mambo yaliinuka, lakini Jehova alinyoosha mkono.
Ndio Bwana, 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 ndio Bwana.
Rapakata makata shakata makatabaya ranta makupatakaya rabi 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 rabi.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tunakushukuru, tunakutukuza.
Unauona uwepo wa Bwana wakati wa shukurani.
Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana.
Kuna jambo Bwana anatenda. Wako maadui walijipanga, lakini Jehova alisimama. Jehova alisimama, alisimama katika ndoa yako, alisimama kwa watoto wako.
Yesu ni hai, Yesu ni hai, Yesu ni hai, Yesu ni hai, Yesu ni hai.
Yesu, hatuna neno la kusema, hatuna. Iskata makato resekete makutakaya rabi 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 rabi. Hii ni saa ya kumtukuza Bwana.
Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, Bwana mwenye uweza, umetusaidia, umetusaidia, umetusaidia tena, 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 tena.
Ramta makupakata reiraboshata reseketeya makatabazoya raskata makatabaya rabi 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 rabi. Kuna watu wanahudumiwa.
Nani kama wewe?
Ramakapata saka rete makupanda kapa
Nani kama wewe? Nani kama wewe? Bwana wa utukufu, Bwana wa uweza, Bwana mwenye nguvu, Mungu wa milele.
shatapa raskaputakaya sikoweza ranta makata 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 resekete bokota katabaya rantebosia resketushapa ramakupata bazaya.
Aretekete, arapakata, aretekete, ripapapasakata, ripapapasakata. Wewe ni Bwana, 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 wewe ni Bwana.
Hii ni saa ya kumtukuza Bwana kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona kuna jambo.
Umetuvusha, umetuvusha. Namba imeongezeka, namba imeongezeka, namba imeongezeka, namba imeongezeka.
Ulimwengu wa roho ninaona kuna mambo yanatendeka, kuna mambo yanatendeka. Sio pesa ilikutetea, sio Cheo aikapai na katabaya, sio maarufu ilitutetea.
Yebesekete, Yebosekete, yebesekete, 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 ripapaposaka, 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 katika jina la Yesu.
Mlima wa moto tumepita changamoto nyingi, si kwa uweza, ni Bwana. Nasema ni Bwana. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Nyakati, aiskatabaya raskatamakota reskamantopoya shatimakopa radikaposhkatamakatapaya.
Bwana, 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 tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki kwa wema wako, kwa uzuri wako, kwa uaminifu wako. Kata
Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, wako watu wanaabudu sasa, wanashukuru mizimu yao, wanashukuru waganga wao.
yababose, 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 yababose.
Sisi tunamshukuru Bwana, alikuwa juu yetu wakati tufani imeinuka, alituliza tufani. Wakati dhoruba imeinuka, ametuliza dhoruba.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana. Yaboseke, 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 yaboseke. Mankarabababu, maita, maito, maita, maindobo sekete, yabababo sekete, ye makata yababababababababo. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, tunakubariki.
Sikuweza rabi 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 rantabaya baguda bazaya.
Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, nani kama wewe aliyetuvusha, aliyetenda, aliyefanya, aliyeinua, aliyebariki?
Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana. Rababa shatapa reseketea randarabagadusha reimas katabaya bagadabaya shatamakapa rebezemekatabaya.
Nani kama wewe? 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 Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, ropokata, rapakata, repekete, rapakata, yababababu, repekete, yababa.
Kanisa la Bwana ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu ya askofu, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu ya wachungaji, ni mkono wa Bwana ulikuwa juu ya familia ya Getri Lwakatare, ni mkono wa Bwana umeshika watoto wako.
E Bwana, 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 umetusaidia mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu, mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na wangu, umetusaidia, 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 umetusaidia.
Ulimwengu wa roho, hii ni saa, hii ni saa ya kumwambia ni wewe Bwana, wewe Bwana. Wako watesi waliinuka, wameapa juu ya maisha yako, lakini neema ya Bwana imetufunika.
Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa nazo heshima na uweza na nguvu na mamlaka.
Eina makapasosa reisketima kapaska pandaga redegerebo shataba rabagadujata redegebuskatamakatapaya reitamaskantaka rikotopo shakata reina makapanda kapaya rebe.
Rebesa kaka. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Wewe ni Bwana, ni Bwana katikati ya miungu hakuna aliye kama wewe Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hey, nakapata reishetemayaba rababababababa reimakatamakapaya.
Yes, Lord. Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu, Bwana wa utukufu. Rababoseke. Makoto ya baba baba.
Hey, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Maiko robo sekete.
Askofu ni Bwana, ni Bwana alikuwa na wewe, ni Bwana.
Rababo sekete. Sekete. Ya baba bo seketa.
Rapo sekete rabi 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 rabi.
Rapakata. Rokoto kata. Repepete kata.
Hey, na makapanda kasota shakatabaya.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana ni Bwana, ni Bwana.
Kwa wema wako na uzuri wako na uaminifu wako na uwezo wako. Repeketea, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Mungu uliye hai, peke yako Bwana unastahili heshima, unastahili heshima, unastahili heshima, unastahili heshima.
Una makatashkapa uraiti mazgadusha setema katusa ina mama mama ya ntorobo, ina mama mama ya ntorobosa.
Rekata makata makoto makataya makoto ya bababo. Jesus, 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 Jesus.
Ay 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 ay. Ora baba seterebo.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, kwa uzuri wako, uzuri wako, ukuu wako, ukuu wako, nguvu zako, nguvu zako.
Tayari, tayari, yupo India ametupigania, ametutetea kwenye ulimwengu wa roho.
Yesu ndiye hai.
Rabi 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 shatapaina kapaya rizkuta makatusa ina makatapakatakata shamakata sakata sakata una makateya riskiti makata reina makapanda kazoya.
Yesu, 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 Rababo, Rababo,
Yes.
Risaya bakatorina resia bana lesakata. Bwana asante, Bwana asante, tunakushangilia e Bwana. Asante kwa mkono wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Haleluya. Asante Yesu. Naomba kanisa zima tusimame tafadhali. Naomba tuseme Tusimame tafadhali kanisa, tusimame. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako ya kunivusha mwaka 2023.
Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa neema yako 2023.
Huu ni mwaka wangu, sitazuilika na kitu chochote katika jina la Yesu.
Huu ni mwaka wangu, sitazuilika na kitu chochote Katika jina la Yesu.
Ninakataa mambo yoyote
Ninakataa
mambo yoyote
ya mwaka wa jana hayatanipata
ya mwaka wa jana
hayatanipata Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninayakemea yote mabaya, sitavuka nayo kwa jina la Yesu.
Ninayakemea yote mabaya, sitavuka nayo Kwa jina la Yesu.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Rebeseketa rebeta nokoriba lasakata makorebeta lakaba rimesikata mokori abakata. Baba, pokea makofi ya shangwe.
Jesus.
Pokea furaha zetu asubuhi ya leo.
Yes.
Siku njema kabisa, mwaka 2023.
Yes.
Bwana asante, ni kwa neema yako tu, si kwa uweza wetu e Bwana. Neema yako imetusaidia.
Yes.
Tunakushangilia kwa makofi ya shangwe.
Jesus.
Ndio Bwana.
Haleluya. Happy New Year. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Umechaguliwa kuingia mwaka 2023. Umesha saini, umeingia. Hakika mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kuingia mwaka 2023 tuna sababu ya kusema Bwana asante. Haleluya.
Yes.
Tunalo neno la shukurani kwa Bwana.
Ndio.
Shukurani maana yake ni kuonyesha au kuthamini wema uliotendewa.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwanadamu yoyote unapomtendea jambo jema anakuambia asante, neno dogo lakini na nguvu, ninakushukuru. Jamani, si zaidi sana mbele ya Mungu wetu aliyetusaidia, aliyetuvusha mwaka 2022, tuko mwaka mwingine mpya. Jamani, si tumpigie makofi huyu Yesu.
Yes, amina. Ndio.
Haleluya.
Yes,
Kama unaweza kuonyesha hisia zako mtu akikukasirisha, basi hata mtu akikufurahisha unapaswa kumwambia asante. Bwana asifiwe.
Amina.
Shukrani manake ni hali ya kuwa na furaha kwa ajili ya wema uliotendewa. Kutamka asante kwa wema uliotendewa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema asante Bwana kwa wema ulionifanyia. Mwaka 2022 kuna mengi umepitia, kuna mengi nimepitia, lakini hatimaye tumevuka. Si tumpe makofi ya shangwe jamani.
Amina. Yes.
Tumwambie Bwana asante kwa yale ambayo umeyafanya na yale ambayo unaenda kuyafanya mwaka mwingine mwaka mwingine tumeshaingia asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina mama.
Sababu za shukurani ni wema uliotendewa kwa ajili ya baraka za kiroho na baraka za kimwili. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya kwanza kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru yake, ili kutuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani masamaha ya dhambi. Haleluya.
Yes, amina.
Tukimshukuru Mungu asubuhi ya leo, Baba aliyetustahilisha kuingia 2023.
Ndio.
Wengine tulilazwa, Wengine tulipata ajali mbaya, lakini kwa neema yake tumestahilishwa kuingia mwaka 2023.
Yes. Ndio.
Tumpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Haleluya.
Yes, glory.
Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake.
Ndio.
Mwaka 2023 lazima ujazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu.
Yes.
Kwa nini amekuacha uingie mwaka 2023? Kuna jambo ambalo Mungu anataka lifanye kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, mama.
Mpigie tena Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, akiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba, vipokelewe kwa shukrani na walio na imani. Bwana asifiwe sana.
Amina, mama.
Wakati wa mwisho ni wakati ambao watu watakuwa hawana shukurani.
Ndio.
Ninakuombea asubuhi ya leo usiwe mmojawapo miongoni mwao ambao hawana shukurani mbele za Bwana.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mambo mengi magumu umeyapitia. Wakati mwingine haulali, wakati mwingine ujifungia ndani peke yako, lakini Mungu amekupitisha.
Ndio.
Jamani, huyo Mungu sana sahihi shukrani zetu jamani, asubuhi ya leo.
Yes, amina, mama.
Mimi binafsi namshukuru Mungu sana. Mimi sikuwa na sababu yoyote ya kucheka,
Yes.
sikuwa na sababu yoyote ya kufurahi
Ndio.
kwa aliyonipata. Bwana asifiwe.
Amina.
Vaa viatu vyangu, unaamka asubuhi unamwosha binti haamki. Jana mlikuwa naye vizuri, halafu wakati huo baba yuko mahututi.
Ndio.
Umpeleke binti mochwari au uende hospitali. Bwana asifiwe.
Amina.
Nina hakika mimi sikuwa mimi.
Yes, mama.
Nina hakika Yesu alibadilisha, alikuwepo ndani yangu, sio mimi.
Ndio. Ndio, mama.
Mwanadamu wa kawaida hauwezi, mwanamke wa kawaida hautaweza, lakini Bwana amenisaidia.
Yes. Ndio, mama.
Eti mimi nafurahi, eti mimi nacheza, eti mimi naruka.
Yes. Ndio.
Jamani, si nimshukuru Mungu hata mimi jamani, kweli jamani.
Yes, mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, mama.
Ukienda hospitali, mimi nisipoenda baba hali, mke wangu yuko wapi? Nimemficha ndani, kuna tukio baya.
Ndio.
Jamani, huyu Yesu si tumshukuru jamani huyu.
Ndio, mama.
Bwana asifiwe. Mimi labda nilikuwa na pressure 250 ningelazwa, lakini jamani, Yesu anastahili sifa.
Yes.
Na wengine hapa mmepita mambo kadha wa kadha, lakini mmevuka. Si tumshukuru huyu Mungu wetu jamani.
Ndio, mama. Yes.
Katika hayo uliopitia, bado muda wako haujafika kutwaliwa, si bado upo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya sifa na shangwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina, mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Korintho wa kwanza sura yake ya 8 ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari za dhiki ile iliyotupata katika Asia, na kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa si katika mauti kuu namna ile.
Tena atatuokoa ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa ninyi nanyi mkisaidiana nasi kwa ajili yenu katika kuomba, ili kwa sababu ya lile karama tupewayo sisi kwa msaada wa watu wengi watoe shukurani kwa ajili yenu. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Aliyetuokoa katika dhiki ile. Haleluya.
Amen.
Aliyetuponya katika majanga yale
Ndio.
ni mkono wa Bwana, ni nguvu za Bwana.
Yes. Ndio.
Mwanadamu unayenisikia na unayenitazama, unayo sababu ya kusema Mungu asante, Mungu ninakushukuru.
Yes.
Wewe ambaye umeacha kitanda chako umekuja asubuhi ya leo kumwambia Bwana asante, nataka nikwambie utaishi miaka mingi na mingi na mingi na mingi na mingi, maana umemtambua anayekuweka hai.
Yes, amina. Ndio. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Bwana makofi na shangwe. Haleluya.
Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina.
Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiokuwa na shukrani. Haleluya. Wenye kiburi, wapenda pesa,
Ndio.
hawana shukrani, hatambui utendaji wa Mungu kwenye maisha yake. Kila anachokifanya anasema ni kwa nguvu zangu, hii ni elimu yangu, hii ni fedha yangu. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuna wakati elimu zinagoma, pesa benki inagoma, unamhitaji Mungu aliye juu tu.
Yes. Ndio mama. Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wakati mimi napitia changamoto ile, hata ningekuwa na bilioni 1 isingenifariji.
Ndio.
Nilimhitaji Mungu aliyeniumba mwenyewe mwenyewe.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Ndipo Mungu akanipa neno la mwaka huu. Haleluya. Hebu mpe Bwana makofi na shangwe.
Yes. Amina.
Mungu amenipa ujumbe mzito sana wa mwaka huu.
Ndio.
Kitabu cha Isaya sura yake ya 54 na mstari kuanzia wa 14.
Yes.
Biblia inasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Ndio.
Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote risikatamakeribota, watu wowote
Hey. Wote.
watakao kusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Ndio. Hey, amina. Yes.
Nafikiri naongea na upande huu hapa.
Ndio mama.
Utathibitika katika haki 2023.
Yes, baba. Amina.
Nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa.
Ndio mama. Yes, glory.
Areseye betana karaba.
Tayari.
Watu wowote, tangazo, tangazo, 2023, watu wowote, haijalishi wakubwa, haijalishi wadogo, haijalishi wenye vyeo, haijalishi hawana vyeo, nasema watu wowote watakao kusanyana aribotana kabakorebataba.
Te. Tangazo. Ndio. Wote mama. Ndio. Yes, mama. Wote. Ndio, ndio. Wote. Hey. Hey. Ndio.
Kumbe kuna watu wanaweza kukusanyana.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Watu wowote eria kataloseketamaka watakao kusanyana kwa ajili yako wataanguka.
Wote mama. Hey. Ndio. Yesu. Hey.
Naona anguko lao, naona anguko lao, naona anguko lao, naona anguko lao, ninaona anguko.
Yes, tayari. Tayari, tayari. Tayari wanaanguka. Yes, mama.
23 aribosakatamakarebaka, utathibitika, yani utahakikishwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama.
Areseketa makarabo lemeseketa no karabakata, utathibitika kazini kwako, utathibitika kwenye ndoa yako, utathibitika chuoni kwako, utathibitika.
Hey. Ndio mama. Yes. Ndio mama. Yes, mama. Amina.
Nasema utathibitika,
Yes. Ndio.
utathibitika katika haki.
Hey.
Ni mwaka wa kuishi katika haki.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ni mwaka wa kuishi kwenye haki.
Ndio.
Ili uthibitike, lazima uishi kwenye haki.
Yes.
Anasema utakuwa mbali mbali na kuonewa.
Ndio.
2022 walikuonea sawa.
Yes.
2023 tangazo ni kwamba utakuwa mbali, utakuwa mbali, utakuwa mbali, utakuwa mbali.
Hey. Ndio mama. Hey. Bali. Bali. Bali mama.
Nasema utakuwa mbali
Ndio.
na kuonewa. Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Anasema kwa maana hutaogopa.
Hey.
Inua mkono mmoja juu.
Yes.
Sema 2023 sitaogopa kitu chochote, sitaogopa kitu chochote.
2023. Sitaogopa kitu chochote. Sitaogopa kitu chochote.
Mungu sio mtu hata aseme uongo.
Mungu sio mtu hata aseme uongo.
Sitaogopa kitu chochote.
Sitaogopa kitu chochote.
Mpe Bwana makofi na shangwe.
Ina. Yes, Lord.
Leseribatanako yabakatamaka. Anasema watu wowote watakaokusanyana, watakaojiita pamoja, tumfanyie majungu fulani, tumfanyie fulani majungu, tumwekee vikao, tumtengenezee michongo, hiyo michongo yao haitafanikiwa, haitafanikiwa.
Yes. Ndio mama. Hey. Ndio. Yes, mama. Ndio mama. Hey. Yote. Jina la Yesu. Yes.
Tumfanyie mbinu mbinu ili kwamba tumuangushe, ili kwamba tumchafue.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Nasema hawatafanikiwa, nasema hawatafanikiwa, nasema hawatafanikiwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rabakatorebesakata.
Yes, tayari.
Kama ni wewe, mpe Bwana makofi ya sifa na shangwe.
Amina. Yes, mama.
Utathibitika katika haki.
Ndio. Yes.
Binti wa chumba wamekuacha 2022, 2023 utathibitika kwenye huo uchumba.
Hey. Yes. Yes. Hey.
Nasema utathibitika, nasema utathibitika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mme wako alikuchezea draft mbaya 2022 sawa, 2023 nasema utathibitika katika hiyo ndoa, utathibitika katika hiyo ndoa.
Hey. Ndio mama. Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord.
Kuna watu hapa wamekaimishwa vyeo tu. Mimi ni kaimu meneja, mimi ni kaimu. Nataka nikuambie wewe kaimu kaimu, wewe utathibitika kwenye hicho kiti.
Ndio. Hey, yes.
Nasema utathibitika.
Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Unajua wakati mwingine kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Mtu mmekubaliana vizuri, mtafunga ndoa mwezi wa 6. Mmepanga kabisa vizuri, mmepeleka barua nyumbani ya uchumba, pande zote mbili wanajua. Ghafla mtu hapokei simu. Hiyo ilikuwa mwaka jana.
Yes.
Mwaka huu akiingia kwenye anga zako tu, unathibitika hapo.
Leo, leo. Yes.
Nasema hapo unathibitika, hapo unathibitika.
Ndio mama. Ndio mama.
Vijana, onyo kali, hakuna kujaribu jaribu. Hawa mabinti wamethibitika.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Sio wa kudanganya, sio wa mchezo, wamethibitika.
Amina. Ndio.
Ukisema unaoa, aidha umetania, aidha ni kweli, hiyo ndoa itafungwa hapa, itafungwa hapa.
Kwa jina la Yesu. Pa hapa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi ya sifa na shangwe.
Yes, mama.